Ni lazima ukitunze kwa sababu ni cha thamani kubwa. Kwa hiyo kwetu sisi baraka ambazo Mungu ameziachilia kwetu kama watoto wa Mungu zina thamani kubwa. Ndiyo maana tunakumbushana kwamba ni lazima kuzitunza kwa sababu Mungu aligharamia hizo baraka akaziachilia kwako. Kwa hiyo ni lazima uzitunze. Baraka ni nini basi? Kabla hatujaendelea kwamba ni lazima tujue baraka ni kitu gani. Baraka ni nguvu ya Mungu inayofanikisha, ambayo Mungu huiachilia nguvu hiyo kwa watu wanaomtii Mungu. Ni nguvu ya Mungu ifanikishayo, ni nguvu ya Mungu yenye mafanikio ambayo inaachiliwa kwa mtu ambaye anayemcha Mungu. Au kwa kifupi unaweza ukasema ni nguvu ya Mungu iletayo mafanikio. Mungu anapoachilia nguvu hiyo, inapokuja kwako, ni lazima mafanikio yaonekane, ni lazima kuinuliwa kuonekane, ni lazima maongezeko yaonekane, kwa sababu umevuviwa nguvu ya Mungu ambayo inatembea na wewe, ina mafanikio ndani yake. Kwa hiyo kama ni nguvu ya Mungu hiyo, ni lazima itunzwe siku hadi siku, ili Mungu aendelee kukalisha baraka zake mahali pale. Hebu tuangalie kwa uumbaji wa Mungu. Mungu alipomuumba mwanadamu hakumwacha tu, lakini kitu cha kwanza alichokifanya kabla ya kumkabidhi majukumu yoyote, alimbarikia. Tuangalie Mwanzo 1 na ule mstari wa 28.
Sura ya 20.
Mwanzo 1:28. Biblia inasema Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona haya ni maneno ya Mungu mwenyewe akiwa anamwambia Adamu. Akawabarikia. Ina maana alipomaliza uumbaji wake, baada ya kumaliza kuumba kila kitu, ile siku ya sita akambarikia mwanadamu. Kwa nini akambarikia? Akajua kwamba huyu mwanadamu hawezi kutembea bila nguvu ya mafanikio. Hawezi kutembea peke yake asipokuwa na nguvu ndani yake ambayo itakayomfanikisha ili kuweza kustawi zaidi. Ndiyo tunaona kwamba baada ya kutamka ile baraka, alipomuona mwanadamu akasema yes, kwamba huu ni mfano wangu, akamuumba kwa mfano wake. Vitu vingine vyote aliviumba, lakini alipofikia kwa mwanadamu akamuumba kwa mfano wa Mungu. Biblia inasema kwamba mwanadamu kwa mfano wa Mungu aliumbwa. Kwa hiyo baada ya kumuumba mwanadamu akaona kwamba anapendeza, akasema kwamba wewe ndiye utakayeniabudu na kunisujudia. Ndipo baada ya uumbaji kukamilika akasema kwamba sasa ni lazima niachilie ndani yake huyu mwanadamu nguvu ya mafanikio, ili kila atakachoenda kukifanya, kila nitakachomwagiza kiwe na mafanikio. Haleluya! Wangapi wananielewa vizuri? Kwa hiyo mwanadamu alipoumbwa akawekewa nguvu ya mafanikio. Baada ya nguvu ya mafanikio ndipo tunaona sasa Mungu anamwambia zaeni. Baadaye anamtamkia maongezeko, baadaye anamtamkia kutawala. Maana yake ikiwa nini? Kwamba nguvu ile ya mafanikio imeshaachiliwa. Kwa hiyo kwa majukumu yote ambayo amepewa mbele yake, yawe na mafanikio, yawe na maongezeko, yawe na kuinuliwa ndani yake. Haleluya! Kwa hiyo Mungu wetu asili yetu akatuwekea kufanikiwa. Kwa hiyo ukijua kwamba Mungu hizo baraka aliziachilia, huwezi ukatembea kwa kujinyanyapaa. Huwezi ukatembea kwa kujiona kwamba kama huna thamani. Lakini ukitambua kwamba Mungu aliyekuumba na kukuweka hapo ulipo alikuthamini na akaachilia nguvu ya mafanikio ndani yako, utatembea kifua mbele.
Kuna watu wengine wanaingia nyumbani mwa Mungu wakiwa ni wanyonge, hawatambui hata uweza na nguvu za Mungu aliyewaumba. Lakini ukijua kwamba Mungu aliyekuumba na kukuokoa na akakuweka hapo ulipo, anao uwezo wa kuachilia nguvu katikati ya maisha yako, utatembea kifua mbele. Hata kama kukiwa na sauti nyuma za adui zinakurudisha nyuma, usiweze kuendelea mbele, uweze kuzisikiliza, kwa sababu unajua kwamba Mungu aliyeniumba aliachilia ndani yangu nguvu ya kuongezeka, nguvu ya kustawi, nguvu ya kuweza kuimarishwa tena, nguvu ya mafanikio. Kwa hiyo hutaweza kutembea kwa unyonge, kwa sababu Mungu kaachilia nguvu hiyo. Tunaona kwamba Mungu awali alivyoachilia baraka zake, adui na yeye ana wivu kila wakati. Hata katika maisha yetu leo, shetani hiyo kazi anaendelea nayo ya kuhakikisha kwamba wewe ile nguvu ya Mungu ya mafanikio, nguvu ya baraka ambayo Mungu aliiachilia kwanza, anaizuia, anaiblock ili usiweze kuipokea. Kwa hiyo anapambana kila wakati. Ndio maana Yesu akawa amekuja duniani kwa ajili ya kututafuta na kuturejeshea ile baraka iliyoibiwa. Tunaona baada ya anguko, Mungu anakuja kutengeneza mpango tena mwingine, kwa sababu shetani aliweza kutenganisha mahusiano ya mwanadamu na Mungu, akaweza kublock zile baraka ambazo Mungu aliziachilia kwetu. Ndipo Mungu akatengeneza mpango wa Yesu kuja hapa duniani ili kupambania zile baraka ambazo Mungu aliziachilia awali baada ya mwanadamu kuumbwa. Tusome Efeso 1:3. Msomaji wangu, twende haraka.
Efeso 1 mstari wa 3
Efeso 1 mstari wa 3.
anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huu mstari asema kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubarikia. Ina maana kwamba hizi baraka zilikuwepo tangu awali, lakini baada ya anguko ndipo sasa tunaanza kuona katika Agano Jipya kwamba baraka zinapatikana kwa walio ndani ya Kristo. Baraka za Mungu pekee zinapatikana kwa wale waliokubali kumkabidhi Yesu Kristo maisha yao. Ndipo Mungu anaweza kuachilia baraka hizo ambazo aliziachilia kule Edeni kwa mwanadamu wa kwanza aliyemuumba. Kwa hiyo baraka hizi bado zipo, ili uweze kuziteka, ili uweze kupokea hii nguvu ya mafanikio, ni lazima kwanza usogee na kumpokea Yesu Kristo, kwamba nimekubali kuongozwa na wewe, nimemkiri Yesu Kristo atawale maisha yangu. Ndipo Mungu anaachilia nguvu hiyo tena. Kwa hiyo kile kitendo tu cha kukubali kwamba nimekubali kuongozwa maisha yangu na Yesu Kristo, nimemkubali Yesu Kristo atawale maisha yangu, hapo ndipo mwanzo wa baraka yako inaanza. Ndio maana tunasema kwamba baraka ya kwanza kabisa kwa Mkristo, kabla ya madhihirisho mengine ambayo tunayoyaona katika ulimwengu huu wa nyama, kwamba tunaona mtu anamiliki magari, tunaona mtu anamiliki makampuni, tunaona mtu anamiliki fedha, tunaona mtu ana mali nyingi, mpaka huko duniani wanasema kweli mtu fulani ni tajiri. Lakini kitu cha kwanza, sisi kama watoto wa Mungu, ndani yetu kwanza tunatakiwa tumpokee Kristo na kumkiri. Ina maana wokovu uwe ndani ya kila mmoja, uishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu.
Amen.
Hiyo ndo baraka inayotakiwa. Kwa sababu leo hii unaweza ukakuta kwamba mtu amebarikiwa, ana mali nyingi, anajulikana ni tajiri wa dunia, lakini ukija kufuatilia maisha yake anayoyaishi, hana amani, hana raha na ule utajiri alionao, hana furaha na ule utajiri alionao. Na kuna wengine unakuta kwamba wanapewa masharti magumu sana ya ule utajiri walionao. Lakini sisi sharti moja ambalo tumepewa na Mungu wetu kwamba tuweze kupokea hii nguvu ya mafanikio ni kumkiri Yesu Kristo na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ukikubali kuwa Connected na Mungu, hautalia ndugu yangu, hautalalamika. Watu wengine huko duniani wakiwa wanalalamika na kusema kwamba maisha ni magumu, lakini wewe ndani unasikia furaha ya wokovu inabubujika na kusema kwamba Mungu yupo, anaendelea kunipigania, kwa sababu nguvu ya mafanikio inaendelea kupenya. Kuna nyakati unaweza ukawa unafanya biashara zako, kuna nyakati unaweza ukawa unafanya kazi zako, lakini wengine wanasikia ugumu, lakini wewe kwa sababu uko na yule aliye na nguvu ya kukufanikisha na yule aliye na nguvu ya kukuinua, wanakuona unapenya, wanakuona unafanikiwa, wanakuona unaendelea. Kwa sababu gani? Mungu anaweka ulinzi wa kila kitu ambacho unachokifanya, na Mungu anaendelea kukubarikia na kukitengenezea milango ya watu wengine waweze kukuona kwamba huyu mtu ana biashara sehemu fulani. Kwa hiyo tumpokee Yesu katika maisha yetu, aendelee kuwa rafiki, tuendelee kuutunza wokovu. Baraka ya wokovu ambayo umepewa usiichezee. Ndio maana mimi kila siku nawaambia kwamba tukiwa tunakuja kanisani tunatoka tumeokoka namna hii, tuna msifu Mungu na kumtumikia Mungu. Ukiambiwa mateso wanayoyapata walioko huko nje ni makali mno. Wewe una neema hii ya wokovu, ukilala kwenye chumba chako mpaka asubuhi unaamka, lakini kuna mwingine halali, japo ana kila kitu, amefanikiwa, anakula vizuri, lakini ile nyumba inaonekana ni kama uwanja wa vita, halali. Lakini wewe Mungu anaendelea kukulinda na kuhifadhi. Kwa nini usiendelee kumrudishia sifa na utukufu Mungu aliyekuachilia vitu hivyo vyote ulivyo navyo? Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu ambaye alituona wa thamani, akatutafuta, akatuokoa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo kama Mungu wetu alituthamini, ni lazima sasa hicho kitu ambacho alitugawia ni lazima tukitunze na kukithamini. Kwa hiyo baraka ya kwanza ni wokovu. Tunza wokovu wako kila itwapo leo. Tamani kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Hata kama ulimwengu unasema kwamba haiwezekani hapa duniani kuishi maisha matakatifu, lakini wewe unasema kwamba kwa sababu Mungu yuko ndani yangu, Yesu Kristo aligharamia maisha yangu akaniokoa, still bado naweza kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Na kadri unavyoendelea kutembea na Mungu, Mungu anaendelea kukuhuisha, Mungu anaendelea kukutengenezea milango ya baraka, Mungu anaendelea kukuzidisha na unaendelea kustawi zaidi. Kwa hiyo wokovu tunatakiwa tuutunze kwa gharama yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, tunza wokovu kwa gharama yoyote. Kwa gharama yoyote tunza wokovu. Wokovu ndio utakao kufanya uweze kustawi zaidi. Wokovu ndio utakao kufanya uendelee kuonekana kwamba na wewe upo. Utakapoupoteza, kuna nyakati ambazo Mungu alikuwa anaziachilia kwako, unaona milango imefungwa. Kwa sababu gani? Umeingiza kitu kingine katikati ambacho ni kinyume na Mungu. Kwa hiyo tunza wokovu kila wakati. Kwa hiyo tunaona kwamba hapo Mungu akaanza sasa kuachilia baraka zake, kama hii Waefeso inavyosema kwamba Mungu ametubarikia baraka zote za rohoni. Kwa hiyo walioko rohoni Mungu ameachilia mafanikio juu yao katika ulimwengu wa roho, lakini hatuwezi kupata haya mafanikio tukiwa nje ya mpango wa Kristo, tukiwa nje na Kristo, kwa sababu baadaye Mungu akaweka baraka zetu kwamba kila anayemkiri Kristo, kila anayekuja kwa Kristo, huyo ndiye atakayeendelea kurithi zile baraka ambazo Mungu awali aliziachilia. Kwa hiyo tuendelee kumwambia Mungu kwamba tuongoze ili tuweze kumaliza safari vizuri. Amen. Tusome tena Mithali 10:22. Tunaona kwamba mwasisi wa baraka zetu ni Mungu mwenyewe. Tunaona kwamba pale Mungu alipomfinyanga mwanadamu, kitu cha kwanza kabla ya vitu vingine alimbarikia. Kwa hiyo karama ya baraka ni ya Mungu mwenyewe kutubarikia, lakini kutunza ni ya kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kutunza baraka ni wewe mwenyewe.
Lakini kazi ya kutunza sio ya Mungu tena, ni ya kwako. Kwa hiyo Mungu kama amekiachilia kwako kitu akakubarikia, gharama ya kukitunza ni ya kwako. Lakini Mungu wetu anasema kwamba baraka zote ameshaziachilia kwetu. Tusome hiyo Mithali 10 mstari wa
10 mstari wa 20.